Mjue Yusuf Manji alitoa Yanga kuzimu akaondoka wakati wa utawala wa Magufuli. Juni 29 mwaka 2024 itabaki kuwa siku mbaya kwa mashabiki wa klabu ya wananchi ya Yanga ya nchini Tanzania, mara baada ya aliyekuwa mfanyabiashara maarufu na mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Mehabub Manji kufariki dunia akiwa katika jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Yusuf Manji alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 49 na kifo chake kilithibitishwa na mtoto wake aitwaye Mehabub Manji. Na Yusuf Manji ni jina kubwa si kwa Tanzania tu bali barani Afrika na kwingineko duniani. Hii ni kutokana na biashara zake alizozichukua kwa baba yake mwaka 1995 jijini Dar es Salaam na kuzisambaza sehemu mbalimbali duniani kwa kutengeneza utawala mkubwa wa kampuni ya Quality Group Limited. Manji alijulikana kwa kuleta Tanzania majina makubwa ya biashara kama General Motors, Isuzu, Mahonia, Hartis na Bridgestone. Kampuni zake zinafanya biashara ya mazao ya baharini na ziwani kupitia makampuni 30 barani Afrika, Asia na Ulaya. Manji alianzisha huduma za afya kwa jina la Quality Health na ikasambaa maeneo mengi barani Afrika. Kampuni yake ndiyo ilikuwa moja ya kampuni za kwanza Afrika kushirikiana na serikali ya Ireland kwenye mradi wa viwanja vya ndege Afrika ya Mashariki. Pia Manji alijaribu kuokoa ajira za Watanzania kwa kuinua uchumi wa supermarket baada ya kutaka kufungwa, ingawa ilishindikana kutokana na hila za hapa na pale. Hata hivyo, alifungua American Supermarket kuokoa ajira za watu. Inajulikana kuwa Yusuf Manji aliomba serikali kuchakata dhahabu ili kuwezesha serikali kupata faida ya kutosha na pia kufungua kiwanda cha kuunganisha magari. Manji alijaribu kuanzisha maonesho makubwa Hong Kong yaliyoleta wadau wakubwa wa usafiri Tanzania na pia kukusanya matamasha ya filamu kutoka Zanzibar kuonesha vivutio vya Tanzania na kuamsha sekta ya usafirishaji na burudani Tanzania. Kampuni zake zilitengeneza nafasi za biashara hadi vijijini na kuanzisha duka kubwa la vinyago na sanaa kwa jina la Tanzania Center for Cultural Heritage TCCH. Kwenye uwanja wa michezo, Manji aliisaidia sana timu yake ya Yanga. Alikuwa mwenyekiti na alijaribu sana kuleta makocha bora, mafunzo na mipango ya safari kwa wanachama wake. Mwenyekiti huyo wa zamani wa Yanga alichukua ubingwa wa ligi kuu bara mara 4 mwaka 2012-13 na mara tatu mfululizo mwaka 2014-15, mwaka 2015-16 na mwaka 2016-17. Pia alifanikiwa kutoa ngao ya jamii, kombe la shirikisho la FA na kombe la Kagame mwaka 2012 likiwa ndilo kombe la mwisho la michuano hiyo kwa Young Africans. Akiwa na Yanga kipindi chote, timu ilifuzu ligi ya mabingwa barani Afrika ingawa haikufanya vizuri sana. Anakumbukwa na mashabiki wa timu hiyo kama mmoja kati ya viongozi wenye mafanikio makubwa zaidi Jangwani, lakini akiwa mmoja kati ya watu walioleta mapinduzi ya soka Tanzania. Manji ambaye aliingia madarakani siku chache baada ya Yanga kuchapwa yale magoli 5-0 na Simba kwenye mchezo wa ligi kuu bara Mei 6 mwaka 2012, alifanya kazi kubwa kipindi cha uongozi wake, ikiwemo kuhakikisha anavunja makundi mawili makubwa yaliyokuwa yanapingana ndani ya timu hiyo, moja likiitwa Yanga Asili na lingine likiitwa Yanga Kampuni. Manji aliongoza Yanga kwa miaka 5 akiingia madarakani mwaka 2012 na kujiuzulu mwaka 2017 baada ya kukwaruzana na wazee wa timu hiyo akiwemo marehemu Yahya Akilimali. Anakumbukwa na wanayanga kwa kufanikiwa kuwasajili wachezaji wakubwa kama Juma K. Juma, Kelvin Patrick Yondan, Mbuyu Twite, Emmanuel Arnold Okwi wa Moto akitokea Simba akijiunga na Yanga, Taaban Kamusoko, Obrey Chola Chirwa na Donald Ngoma. Ile Yanga ya kampa kampa tena, ilete hapa chukua pale iombe kwa kule, ilikuwa ni Yanga ya Yusuf Manji bwana we. Mbali na wachezaji mahiri ambao walisajiliwa, Manji pia aliajiri makocha kadhaa wakubwa wakiwemo Kostadin Papic, Milton Sredojevic almaarufu Micho, Sam Timbe, Ernest Brandits, Maxio Maximo, George Lwandamina na Tom Saintfiet na kuleta mabadiliko makubwa katika soka la Tanzania. Manji alijiuzulu wenyekiti wa Yanga Mei 21 mwaka 2017 wakati wa utawala wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kupata misukosuko ya hapa na pale hadi kufikishwa mahakamani kabla ya kuamua kuhamisha makazi yake Dar es Salaam nchini Tanzania na kwenda kuishi nchini Marekani. Mara baada ya Manji kujiuzulu, klabu hiyo ilianza kupitia kwenye ukata mkubwa ambapo ilianza kutembeza bakuli kwa ajili ya kujiendesha, ambapo lilipewa jina la Kubwa Kuliko na kuhamishia utawala wake wa soka la Tanzania kwa Simba Sports Club ambaye ilitoa ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo na Azam mara moja hadi timu hiyo Ilipopata uwekezaji wa GSM ndiyo ikarejea kwenye makali yake ya kutoa ubingwa mara tatu mfululizo hadi msimu uliopita. Yusuf Manji amezaliwa Oktoba 14 mwaka 1975 katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Alisoma shahada ya uhasibu kutoka chuo cha Hofstra kilichopo jiji la New York nchini Marekani. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa diwani wa Mbagala Kuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Enzi za uhai wake Manji alifanikiwa kupata watoto wawili. Manji amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 49 na huyo ndiye mwamba Yusuf Manji. Wananchi watamkumbuka daima. Mwandaji wa makala haya ni Safaeli Po, mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Ite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.